Chukuchuku atazungumza na sisi muda si mrefu, ataungana na sisi.
Ndio.
Lakini wakati Khalid anaungana na sisi moja kwa moja muda si mrefu, hili mmelipokeaje kwanza hili tangazo hili la asubuhi kwamba welcome back Awesu Awesu?
George Job, umelipokeaje?
Umelipokeaje? Wewe umeamka tu asubuhi unakutana na bango welcome back.
Welcome back.
It's surprisingly, unajua yani ni jambo kidogo, hata nimeona kwenye mitandao lina trend kwamba watu wameshtushwa na hiyo welcome back.
Ndio. Ndio.
Sasa na yule bwana nadhani kama nilisikia kauli fulani akisema kwamba asipocheza Simba na staff,
Kwamba asipocheza unajua wakati ule akiwa kambini kule aliojiwa.
Nilisikia kama kitu kama hicho. Sasa sijui kama kilikuwa ni kweli kwa sababu sikusikia kutoka kwenye kinywa chake. Niliona kama sehemu mtu amenukuliwa au mtu akisema akiandika hayo maelezo kwamba ndo kauli ya kutoka kwa mwenyewe. I was like, baada ya kusoma vile nikasema okay, nahisi labda kuna mtu anataka kustaafu mapema kwa sababu naona kabisa elements za kila kitu kuwa hii kitu inaenda kuisha katika upande ambao sio sahihi kwake.
Yaani uliiona toka mapema kwamba KMC wanaenda walikuwa wanashinda hii kesi.
Yeah, of course kuna vitu vingine kuna vitu unaviona mapema tu unajua, kwa sababu ukishakuwa kwenye hii industry na kuna baadhi ya moves unakuwa unazifahamu tayari, unakuwa unaelewa. Yaani hakuna kitu mtego kama unapoambiwa kwamba labda klabu inaweza ikawa iko tayari kukuuza au inaweza kukuruhusu kuondoka na vitu vingine. Soma vizuri hilo eneo. Unaweza ukaondoka lakini lazima ufate taratibu. Usipofuata taratibu hiyo ni consequence nyingine kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokiona sasa hivi kwa KMC sio kwamba wanataka kubaki na Awesu.
Ila wanataka
Wanataka pesa zaidi.
Taratibu zifuatwe.
ndio.
Yani taratibu na pesa zaidi. Kwa sababu angekuwa amefuata taratibu sidhani kama ingekuwa shida. Sidhani kama ingezidi hiyo pesa ambayo ilikuwa imetolewa awali. Kwa sababu inaelezwa kama ni kiasi cha takriban milioni 50 KMC walipewa kwa ajili ya kiliingizwa kwenye akaunti ya KMC kwa ajili ya Awesu. Sio? Sasa wao nadhani walikuwa wako open kwenye kumwacha aende mwanzo, na ndio maana aliiweka kama iko open, ila lazima taratibu ifuatwe.
Na wao walikuwa wanataka ngapi?
Kwa taratibu ingefuatwa thamani yake isingevuka 50.
Ambayo ipi sasa taratibu wakati mzigo ushawekewa kwenye akaunti?
Sasa Maulid, yani haiwezekani wewe una bidhaa yako alafu mimi nikaja nikakupa tu 10.
Sasa mzigo hauji tu hivyo Maulidi.
Si lazima nikae mezani nielewane na wewe.
Hebu kwa mfano mimi leo nije hapa bwana mkuu nikwambie sasa lile jambo lenye kingola nishakuwekea 30 hapo, mimi naondoka na kijana hapa nje hapa. Kijana naondoka naye anipeleke niendelee na safari zangu.
Yani bila kupatana na wewe.
Bila kuzungumza.
Sasa nishakuwekea 30.
Tushakuwekea sate.
Hii. Na wale wawekaji walijua tukiwawekea hii 50 hii, hao watu watachanganyikiwa.
Yani wewe mkuu upo tayari kukiuza kile king'ora. Umeweka hilo swala open.
Akaunti yako mimi sinayo, nishakuwekea 30.
Alafu si tukaja tu kuwekea 30 bila kuuliza kwamba unaliuza kwa kiasi gani.
Hii. Ndio kilichofanyika hicho. Ndicho kilichofanyika, jibu ni swali.
Wewe umesema uko tayari kuuza,
Kuuza.
Ndio,
sio? Mimi na akaunti namba yako nimekuwekea 30.
Ndio. Hiyo haitoshi. Kwa mimi hiyo haitoshi.
Haitoshi.
Wewe si umesema upo tayari kuuza?
Yangu mimi 30 ulioniwekea kwa ajili ya ile. Hiyo kama unataka tukae mezani kwa ile ulioniambia, tukae mezani tuzungumze. Ndio hili nalo linalozungumza.
Sasa ndo something kitu kama cha namna hiyo, of course.
Ndo hichi.
Umeelewa?
Sasa kabla hujaendelea tunarudi Awesu Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati swala lake likiwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC na Simba, na kuamua kuwa Awesu Awesu ni mchezaji halali. Nirudie tena.
Ndio.
Na kuamua kuwa Awesu Awesu ni mchezaji halali wa KMC FC, na kama Simba inamuhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka klabu yao kuwa Simba ilimrubuni mchezaji Awesu Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza ifuate taratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Rahim Shaban kwa niaba ya katibu mkuu. Hiyo ndio barua ambayo KMC wameandikiwa wakiambiwa uamuzi umetoka, na uamuzi huo Awesu Awesu ni mchezaji halali wenu. Sasa kwenye laini Ninaye Khalid Chukuchuku, afisa habari huyu wa KMC.
Ndio.
Msikilizeni mwenyewe kile anachokizungumza.
Kwanza tunashukuru kamati ya sheria na adha ya wachezaji ambapo tulikuwa tumepeleka shauri letu la kesi ya Awesu Awesu kutangazwa kuwa mchezaji wa Simba. Na leo tumepokea taarifa ya kuwa Awesu Awesu tumeshinda hiyo kesi ambayo Awesu Awesu alikuwa amekeuka vipengele vya mkataba ambavyo vilimfanya kwenda kujiunga na Simba Sports. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, tumepokea taarifa kwamba Awesu Awesu anatakiwa arejee katika klabu yake mama kwa maana ya KMC kwa ajili ya kuitumikia klabu kwa ajili ya msimu unaokuja.
Na mmeshawasiliana naye mwenyewe Awesu, kwa sababu Awesu wakati alipokwenda Simba mwenyewe alikaririwa akisema ndio amekwenda kwenye klabu ambayo alikuwa na ndoto nayo. Sasa hivi mmefanikiwa kushinda kesi, mmewasiliana naye mwenyewe mchezaji kwamba anarejea?
Sasa Maulid, unawasiliana vipi na mchezaji ambaye anatakiwa arudi kwenye timu yake mama? Yeye ndo anatakiwa arudi kazini, sisi hatutaki kuwasiliana naye. Yeye kwa sababu alikuwa ni sehemu ya klabu na anajua taratibu za klabu, na sasa klabu ipo kambini, kwa hiyo anatakiwa ajue wapi anatakiwa arudi. Fahamu kempu ilipo. Nadhani ni muda sahihi yeye kujiandaa kuja kuungana na wenzake kwa ajili ya msimu unaofuata.
Na nyinyi mmeshinda katika kipengele kipi? Kwa sababu ziko taarifa kwamba iwapo Simba watamtaka basi waweke 200 mezani, kwani walikuwa hawajaweka mzigo.
Kwenye mkataba wa Awesu Awesu kuna kipengele cha yeye kuwa na uwezo wa kununua mkataba kwa kiasi cha shilingi milioni 50 za Kitanzania. Lakini kwenye hiko kipengele kuna maelezo yanaendelea. Lakini ukisikiliza watu wengi wakiwa wanaongelea hiko kipengele cha kuvunja mkataba wanaishia tu kwenye figa milioni 50, lakini kiuhalisia hiko kipengele kinaendelea. Unatakiwa kuvunja mkataba kwa milioni 50 kufata taratibu za klabu. Hapo kwenye kufata taratibu za klabu ndo watu wengi walikuwa hawafiki. Kwa kwenye kufuata taratibu za klabu, ukija mezani tutakwambia mchezaji ana mkataba na klabu wa muda fulani, thamani yake ni hii, na baada ya hapo tutakuruhusu wewe kumsajili mchezaji. Na sheria ya FIFA Maulidi inasema huwezi kufanya mazungumzo na mchezaji direct kama ana mkataba zaidi ya mwaka mmoja. Mkataba wa Awesu umesalia wa mwaka mmoja, maanake mkataba wake utaisha tarehe 30 mwezi wa 6 2025. Kwa ni tunasema ni msimu mmoja umesalia kwenye mkataba wake.
Kwa hiyo Simba walikengeuka kuongea naye kabla kuwasiliana na nyinyi.
Inawezekana sio Simba, inawezekana management ya mchezaji ndio ilikengeuka. Management ilitakiwa ifanye mazungumzo na club ili tuweze kumruhusu mchezaji kufanya mazungumzo na wao na mambo mengine kuendelea.
Kwa hiyo mpo kambini mnamsubiri Awesu Awesu.
Tuko kambini tunasubiri nahodha wetu kapteni aje aungane na wenzake kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa ajili ya msimu ujao wa NBC Premier League.
Amuoni kwamba atakuwa anarejea kichwa chini, kwa sababu tayari alishatoa kauli kwamba Simba ndio ilikuwa ndoto yake.
Of course tunafahamu wachezaji wengi wa Tanzania ndoto zao ni kucheza katika hivyo vilabu viwili vikubwa, lakini kanuni na sheria zinatakiwa zifuatwe. Hauwezi kwenda tu Simba, Yanga, Azam kwa kuamua mwenyewe. Lazima ufuate kanuni kulingana na klabu ambayo ulikuwa unacheza. Huwezi ukawa unaenda kwenye hizo club kwa sababu tu unaipenda.
Ndio.
Lazima ufuate sheria na kanuni ili uende kwenye hizo club.
Huwezi kwenda kwenye klabu hiyo kwa sababu tu una mahaba nayo, lazima ufuate sheria na kanuni, anasema Khalid Chukuchuku, afisa habari huyo na mawasiliano wa KMC.
Kabisa.
Mmemsikia? Na mmesikia pia barua niliyoisoma pia.
Yeah. Kabisa.